Chupa ya maji na iPhone inaweza pendua serikali? Na vijana wa Gen Z wakija kwa barabara wanakujanga na vitu mbili. Vitu mbili. Wanakujanga na chupa ya maji na iPhone. Serikali inapinduliwa na bunduki. We must force them to be peaceful. Na vijana wa Gen Z wakija kwa barabara wanakujanga na vitu mbili. Vitu mbili. Wanakujanga na chupa ya maji na iPhone. Chupa ya maji na iPhone inaweza pendua serikali? Serikali inapenduliwa na bunduki, sio chupa ya maji na iPhone. Iwezi pendua serikali, iwezi pendua serikali, chupa ya maji na iPhone. Wale vijana ambao waliuawa Kenya hii June 2024, wengine wakaja wakauawa 2025 kwa commemoration kama hii ya June 25th. What we want is peace. Na tunauliza serikali ikuwe peaceful kwa sababu watu wako peaceful. Serikali ikuwe peaceful. Ruto na serikali yake, they must be peaceful or we must force them to be peaceful. Polisi msitumwe kuua watu ambao hawana hatia. You as a policeman, when you are sent to shoot innocent people, please think twice. Fikiria mara mbili. Ule mtu polisi inafaa udeal na yeye ni ule mtu analoot duka ya mtu, ama mtu anarusha mawe, ama mtu anafanya vitu mbaya. Lakini people who are peaceful, kama wale watu walikuwa wamekaa All Saints Cathedral kwa public participation, polisi wako kwa nguo raia wameungana na magoon kwenda kuvamia. So Ruto awache kututishatisha. Sisi tunajua ako na magoon, tunajua ako na polisi, ako na jeshi, ako na GSU, ako na risasi, ako na kila kitu, but hatutatishika. Kama wale ambao walipigania uhuru wa Kenya hii wangekuwa waoga, leo hii hatungekuwa na uhuru. Kama wale walipigania multiparty, akina Stanley Njindo Matiba, akina Raila, akina Rubia, Charles Rubia na wengine akina Paul Muite, kama wangekuwa waoga leo hatungekuwa na multiparty. Kama watu watakuwa waoga kupigania economical liberation in this country, we shall never be economically liberated. Akina Raila walipigania political liberation ambayo tunaenjoy sahi. We have political liberation. What remains in this country is economical liberation, because our economy is serving a few individuals at the top. Uchumi yetu iko designed, our economy is designed to serve a few individuals at the top. Can you imagine mbunge anapata mshahara ya milioni 1 na prison warder, askari ya prison anapata 30,000. 30,000 ni what percentage ya milioni 1? 0.03%. 0.03%. Ukienda kwa nchi kama Marekani, kunasemekana kuna sheria ya labor ambayo inasema yule mtu anapata mshahara ya chini sana inafaa ikuwe 10% ya ule wa juu sana. So hiyo sheria inafaa tuilete hapa Kenya. Kama mtu anapata 10% anapata 1 million mshahara ya juu hapa Kenya, wa chini inafaa apate nini 10%. What is 10% of 1 million? 100,000. That is how to bridge the gap in Kenya between the rich and the poor. Because that gap is expanding. That gap is expanding, Mr. Speaker, I'm finalizing. Can we imagine somebody owns 5 choppers in this country? Mtu ana own 5 choppers na mtu mwingine anatoka Kibera hana 50 peke yake ya kumpeleka industrial area kwa kibarua, na mtu mwingine ako na 5 choppers at his disposal. Can we imagine an individual in this country can access the best healthcare in London na mtu mwingine hana Panadol ya kutuliza machungu ya ile ugonjwa anaishi nayo? Can you imagine in this country somebody anasomesha mtoto wake Montessori school mahali ambapo analipa 1 million per term na mtu mwingine hawezi afford kununulia mtoto yake kalamu peke yake? I'm talking about the gap between the rich and the poor. Can you imagine somebody can hardly afford a meal in a day in this country? Can hardly afford a meal in a day, somebody. And there is another person Who can afford a 30,000 lunch at Kempinski? I'm talking about the gap between the rich and the poor. What we need in this country is economical liberation. Economical liberation. Lazima uchumi ya Kenya ikuwe kwamba inaweza saidia Wakenya wote. Our economy has been designed to serve a few individuals at the top. A few individuals at the top. Na namaliza kwa kusema hivi. Namaliza kwa kusema kwamba siku ya June 25th watu wakuwe peaceful. Usibebe mawe, usibebe panga, just be peaceful. You can carry a bottle of water, a Kenyan flag if you have. Mimi sio Gen Z, but I'm just advising you because I have a Gen Z ambaye hata siku hiyo akitoka anataka kuja kwa barabara, hiyo ndio advice nitampea. Just be peaceful. Usiibe mali ya mwenzako, kwa sababu ule mtu unaibia ana struggle kama wewe. Usirushe mtu mawe, usiumize mwenzako, usiibie mwenzako simu. Be peaceful. Do not provoke even the police. Na polisi tunawaambia, do not be sent to kill innocent people. Protect the people to do the commemoration of the young people who were slaughtered in this country on June 2024. Asante na Mungu awabariki.
Thank you so much.